Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN leo weekendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumamosi mwendo wa saa 12:30 ni masuala ya midahalo ya kijamii, masuala ya kuhusu wewe na mimi ili kutafuta suluhu. Na kama unavyoona katika studio zangu, wageni wangu wako hapa, Dan mshauri kutoka kituo cha East African Institute of Public Speaking yuko hapa, na vile vile mshauri wetu wa hapa hapa KTN Babu Akasiaka watakuwa hapa, na hii leo tunazungumzia masuala ya wanaume kushindwa kuwalinda wanawake na kuanza kuwadhulumu. Tatizo liko wapi? Ni wanawake kuimarika zaidi au wanawake kosa kuwaheshimu wanaume, au ni wanaume wenyewe wameanza kuingia uoga na kujiona kiwango sawa sawa na wanawake? Hayo yote ni kwa muda usio mrefu. Vile vile mwendo wa saa 1 kamili, wanahabari wenzangu wako mbioni kwa sasa kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa zetu zikiwa ni masuala ya ICC baada ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kufutuliwa ama kuondolewa mashtaka yote. Je, waathiriwa wa ghasia za mwaka 2007 2008 hisia zao ni zipi, na je wataweza kupata haki? Na vile vile msanii maarufu humu nchini Nyota Ndogo, ashakuwa siku hizi aitwa Nyota, yuko studioni katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Lakini hayo yote ni kwa muda usio mrefu. Kwanza moja kwa moja mwenzangu Francis Mtalaki katika makala yetu ya kila siku ya Jumamosi anauliza, mbona wanaume siku hizi wamekuwa wengi wa kuwadhulumu wanawake? Hivi majuzi tuliona video ya baadhi ya wanaume kuwadhulumu wanawake katika vituo vya mabasi. Tunauliza tatizo liko wapi? Wanaume kwa desturi watakana kuwa walinzi wanawake, kuwachunga wasidhulumiwe, lakini mambo yamebadilika, hasa wanaume wameanza kuwadhulumu wanawake na kushindwa kuwatetea. Tatizo liko wapi? Francis Mtalaki basi na taarifa hiyo kwa kina.
Matukio haya yamekuwa yakigonga vichwa vya habari kwa muda sasa, kiasi cha serikali kulazimika kuwachukulia hatua wanaosemekana kutekeleza vitendo hivi vya kinyama. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni vipi taifa likajipata na kizazi cha wanaume kisichowajali akina dada.
Nyakati zimepita katika traditional society. Wanaume walikuwa wanaketi pamoja either around the fire, wanaongea mambo ya kuwa mwanaume, wanafundishwa wale wazee, wanafundisha wale ambao ni wachanga, wanafundisha na wanaongea juu ya mambo ya kuwa wanaume ambao wanakubalika na wanaheshimika katika familia. Mambo kama hayo yamepotea kwa sababu ya vile mambo yamekuwa wakati wa leo.
Ikiwa usemi huu una ukweli fulani, basi ni wazi mwacha mila ni mtumwa, utumwa unaotokana na kutumbukia katika malimwengu ya kisasa kwa kisingizio cha kizazi kipya. Hata hivyo, kulingana na Simon Mbevi, wa kulaumiwa si mwanaume pekee.
Ukiangalia vile wamevaa, unashangaa hawa wametoka kwa familia ambayo kuna mama ama kuna baba, angewaambia ya kwamba mavazi kama hayo hayatakikani.
Haya ni baadhi tu ya mafunzo ambayo kanisa la Mavuno hutoa kwa waumini ili kuwakuza kutambua umuhimu wa kumlinda mwanamke, awe mke, dada au mke yeyote unayekumbana naye katika mitaa.
Tunaongea mambo kuhusu tabia za mwanaume ambaye atapata heshima, honorable man.
Na Wakenya wana maoni gani kuhusiana na kubadilika kwa maadili na mchango wao katika kumlinda mwanamke?
Elimu ndio muhimu na kupendana, na kumekuwa na ukabila. Haya ndio yanasababisha mambo ambayo mtu kumchukia mwenzake.
It's a natural feeling when something happens, like someone, okay, does something to you and the man stands up for you. That is the time you feel protected. But if anything doesn't happen, it's a natural feeling that when you are with the man, you should be protected. You should feel protected.
Vile umeona kitu, vile umeona hiyo dress, kitu yenye imeread ndani ya mind yako ndio inafanya ureact hivyo.
Mwanaume mzuri ana protect wasichana. Badala ya ku take advantage of them, anawa protect.
Ni maoni tofauti yanayozua mtazamo wa jinsi kila mmoja anavyochukulia swala hili tofauti, pengine kutokana na mazingira aliyolelewa.
Ukiwa unatembea kwa barabara na uko na msichana, unamweka kando na barabara, unakaa karibu na barabara. Ni kusema ya kwamba wakati wote unajichukua kama mwanaume ya kwamba Mungu amekupatia nguvu na uwezo na pia sauti ya kutetea wasichana na wamama na pia wengineo ambao ni wanyonge katika, hatusemi hao ni wanyonge, lakini kama wanaume tunawatetea.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Naam, mtazamaji, basi kutokana na swala hilo la mvutano wa kijinsia ndio tunauliza kwenye kauli yetu, je, ni wanawake kuimarika au wanaume kukosa maadili na kupelekea wao kuwadhulumu wanawake? Je, ni wanawake kuimarika zaidi au ni wanaume kukosa maadili na kupelekea wanaume kuwadhulumu wanawake? Ndio mjadala wetu huo wa leo. Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au katika Twitter hashtag wanawake wadhulumiwa, Twitter hashtag wanawake wadhulumiwa. Alafu kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Naam, studioni basi wageni wangu hapa, Dan Mugera mshauri wangu karibu, na Babu Akasiaka.
Naam. Asante.
Moja kwa moja nitaanza kwako Babu Akasiaka, maana leo nasema sitaleta wanawake katika mjadala huu, nataka niwaelewe wanaume haswa. Kipi siku hizi kinaleta kana kwamba wanaume wanajiona wako katika mvutano, katika mashindano na wanawake, badala ya kuwalinda wamesalia kuwadhulumu?
La kwanza ni kwamba mwanamke anatambua kwamba mwanaume ni kiongozi, maanake kuna kama tishio kwa mwanaume kuona kwamba huyu mwanamke hatambui kama mimi ni kiongozi.
Naam. Mhm.
Na pia ni kama kwamba wanawake wamefika kiwango ambacho wanasema tunaweza tukajitegemea sisi wenyewe na tuna uwezo wa kufanya mambo mengine, kwa hivyo hatuwahitaji.
Mhm.
Na hilo linakuwa ni suala ambalo kidogo linampa mwanaume uchungu wa ndani, japo hata usema.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa ni uchungu wa ndani, anaona mimi nadhalilishwa na kama nafasi yangu ya mwanaume inachukuliwa na huyu mwanamke bado hatambui kuwa kwangu kama mwanaume ni kiongozi na kama naweza nikampatia mwelekeo wa kuweza kuishi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo linakuwa ni tatizo kidogo linaloathiri ile hali ya mwanaume, ile ubabe dume, kujihisi mimi ni mwanaume. Kwa hivyo anaona kwamba kidogo kuna changamoto hapa hivi.
Mhm.
Sasa lazima kidogo aweze kuwa katika hali ya kutaka kulipiza japo hasemi.
Naam.
Hilo la kwanza. La pili, kuna baadhi yetu ambao wamedhulumiwa wakiwa watoto wachanga, wakilelewa, ikawa pengine mtoto alilelewa na mama peke yake na akawa katika kutizama kwa hivyo akawa na dharau kwa wanawake.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia amelelewa na kina nani, pengine umelelewa katika mazingira ambapo mwanamke anatizama kuwa ni mtu tu ambaye ni kusikizwa tu, lakini hufai kuwa na jambo lolote kufanya maamuzi, na wewe sharti uwe chini ya maongozi ya mwanaume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo linakuwako.
Naam.
So mwanamke anapoendelea na kujiendeleza katika taaluma, katika uchumi na kadhalika, mwanaume anaona sasa huyu ni kama tumekuwa ni washindani wawili, kwa hivyo tunashindana.
Mhm. Mhm. Washindani wawili. Namshikilia hapo hapo. Dan, mshauri mwanasaikolojia, umeangalia mambo ya mitindo na mienendo ya binadamu. Je, mwanamke akiwa aggressive zaidi ama akiwa mshindani zaidi, je, wanaume wanaogopa na kuwaona tishio kwao?
Nafikiri inategemea na maumbile yale, kwa lugha ya kisaikolojia tunasema personality trait.
Naam.
Kwa mfano wewe maumbile yako, personality trait yako ni ile ambayo tunaita pengine ni melancholy ama flag. Alafu uende ukaoe mwanamke ambaye ni choleric, ni mkakamavu sana katika biashara, katika kimaisha, katika kuongea.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Usipoelewa ni nini kinachofanyika katika maumbile ya yule mwanamke na maumbile yako, basi utajihisi hadhi yako iko chini.
Naam. Chini. Naam.
Lakini ukielewa yale ni maumbile yake, kuja kwa lugha mkopo tunasema kukucompliment, kukusaidia wewe, basi mtaendelea vizuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hiyo ndio shida ya kisaikolojia.
Naam.
Watu wameshindwa kuelewa jinsi gani hizi personality za zingine zinagongana, na zikigongana zinagongana katika hali mbaya.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa ni lazima tuelewe kabla hatuja, wakati ule watu wanachumbiana ama ni marafiki, waelewe huyu mwenzangu personality yake ama maumbile yake ni gani na mimi maumbile yangu ni gani.
Naam. Naam. Naam.
Maanake wanaume wengi wanapata tishio wakati wamepatana na mwanamke ambaye maumbile yake Mwenyezi Mungu vile alivyomuumba ni mtu mkakamavu, ni mtu ambaye anataka kujifanyia mambo.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa akimwelewa itakuwa bora zaidi.
Babu Akasiaka, ni kurejesha nyuma enzi za kitambo, wanaume walikuwa wanalelewa wakiambiwa kwamba mwanamke ni mtu wa kutunzwa, mnyenyekee vizuri, mlinde.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Je, sisi wazazi wa siku hizi ama maisha ya kisasa yananyima vijana fursa ya kujua umuhimu wa kumtunza na kumnyenyekea na kumhifadhi mwanamke?
Naam, kwa sababu ni kweli utaona kwamba tamaduni zetu na jinsi ambavyo tulikuwa tukilelewa na kufunzwa katika, kama nilivyosema, jandoni, watoto wa kiume mlikuwa mnakwenda jandoni kule, mnafunzwa jinsi ambavyo mnaweza kutangamana na watoto wa kike, jinsi ambavyo mtawalea na kadhalika.
Naam. Naam.
Watoto wa kike nao walikuwa wanakwenda unyagoni, kuna wale bibi kina nyanya wale, kuna wale shangazi wanawafunza.
Naam. Mhm.
Lakini baada ya kupata elimu ya kimagharibi na tukawa tunaendelea, basi tukaona mambo yetu Yote ya tamaduni zetu yakawa tuyatupilie mbali, tukaona kwamba hayakuwa na maana sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukakumbatia zaidi umagharibi na ukimambo leo, basi yale yakawa basi tuyatupilie mbali.
Mhm. Naam.
Sasa unyago na jandoni ikawa havipo tena, basi watoto wakakwenda shuleni.
Havipo tena.
Kwa hivyo shuleni tukaona kwamba unapostaarabika na kupata elimu, basi inatosha ile kwamba katika kupata ile elimu moja kwa moja utajua linalokupasa wewe kumtendea mtoto wa kike na wewe mtoto wa kiume linalopaswa kutendewa na mtoto wa kike.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sasa unaona hatuna sasa utaratibu wa kuweza kuwalea watoto wa kiume na kuwafunza hivi ndivyo inahitaji kutangamana na mtoto wa kiume, mtoto wa kike na mtoto wa kike vile vile, hivi ndivyo inavyokupasa kutangamana na mtoto wa kiume.
Mhm. Mtoto wa kiume. Mhm. Mhm.
Basi tumeachia sasa, wanapokwenda wenyewe basi wanaanza kuiga mtindo ambao umewagharimu miaka 400 watu wa kimagharibi kuingia kwa pupa bila kujua wao walianzaje wakafika mahala palipo.
Naam.
Kwa hivyo utapata utamaduni wetu kidogo tumeacha na mambo mazuri, na sasa athari zake zinaonekana, kwa sababu tungekuwa tuna unyago ule na jandoni kule kuwafunza, basi hivi vitu tungekuwa na ile heshima.
Naam. Mhm. Tunaingilia mambo ya kigeni. Naam. Mm. Naam.
Na sasa yeah.
Haya. Shikilia hapo hapo Dan mshauri. Kuna masuala ya maadili. Je, mambo gani ambayo kizazi cha sasa yanachangia wao hasa kwa wanaume kutowajibika, kutowaheshimu wanawake?
Haswa kitu ambacho naweza kusema pengine tukigusia swala hili ambalo limenikera sana, swala la kuwavua wanawake nguo,
Naam. Kuwapiga wengine, wanaua familia zao na watoto wao.
kuwapiga, kuwaua familia zao na mambo kama hayo.
Naam.
Mengi pia yanatokana na mambo yanayoendelea katika maisha.
Naam.
Kumbuka kwamba nikishirikiana pamoja na rafiki yangu hapa Babu, kulikuwa vizazi vile vya zamani, kuna zile tunaita stress ambazo hazipo katika kizazi hichi kipya.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini sasa katika hichi kizazi kipya watu hawataki kuelewa, mbali na kwenda shuleni, wamekosa kupata elimu ya kujielewa wao wenyewe.
Naam. Mhm. Mhm.
Tunakwenda shuleni tunafundishwa mambo mengi juu ya mashini, juu ya kufanya vitu, lakini hatufundishwi sisi ni kina nani na jinsi gani tunaweza kujitoa ama kujichipua kutoka kwa shida mbalimbali.
Kina nani?
Sasa haya mambo yanaingiza matatizo mengi katika akili za watu, mpaka kwamba watu hawana utulivu wakati anapokerwa tu kidogo mtu jadhba ishampanda, anapiga mtu ama anafanya kitu fulani.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa mfano kama hii shida ya kuvua watu nguo, utapata kwamba vile ninavyoangalia ni kwamba uchi wa mwanadamu si sitara tena kwa mwanadamu.
Mhm. Nguo, naam. Mhm.
Zamani utapata kwamba watu wanajisitiri vizuri, hata mtoto akikaa vibaya mamake anamwambia mashangazi lake umeketi vibaya, anajisitiri uchi wake.
Mm.
Lakini leo kwa sababu ya vile ambavyo tunaiga tamaduni za huku nje, wanawake kwa wanaume, unapata ni rahisi sana kumwona mwanamke akiwa
Naam. Lakini Dani, kukatiza, mara nyingi si mavazi. Kwa mfano visa hivi vya wasichana wa kuvuliwa nguo, sasa alikuwa amevaa nguo fupi mwenyewe kwa raha zake atembea, adai shilingi yake 30, ambiwa hupati, ama mtu mwenyewe ameketi amefika stage ya mwisho, wameamua na mvamia yule msichana.
Sasa ndio alikuwa ndio sasa alikuwa naja hapo ya kwamba kwa sababu ya kwamba filamu za ngono ni rahisi sana watu kuzipata kwa simu, kuingia katika mitambo ya mitandao na kuangalia hizi filamu za ngono.
Naam. Mhm.
Sasa mtu ikiwa katika tabia yake tayari kuna ile hali ya kuona uchi wa mwanamke kila mara, sababu kidogo tu hivi akikosana na mwanamke anaona njia kabisa ya kumwadhirisha huyu mwanamke ni kumvua nguo.
Mhm. Naam. Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa yale maadili ya kuwa na utu wema, maadili ya upole, maadili ya kujua kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu ambao wewe kama mwanamume unastahili kumsitiri, unastahili kumlinda, yanaanza kurudi chini.
Mhm.
Na kama vile alivyosema ni kwa sababu hata wale mababa zetu pale nyumbani hawana wakati tena wa kukaa chini na kijana wa kiume.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ukienda katika mashirika ya jamii pia unapata kwamba mashirika ya jamii pia yametilia mkazo sana katika kumkuza mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume anaonekana yeye atakana tu aishi akue, automatically yeye atakuwa tu mtu ambaye anajielewa.
Naam. Kike, naam. Mhm. Na babu akasaka mchango wa kina baba katika ulezi wa watoto wa kiume.
Wajua mtoto wa kiume anapokuwa pale nyumbani ni mtoto mdogo, lakini anapokuwa ni mwanaume.
Naam.
Kwa hivyo mchango wa baba katika kumlea mtoto wa kiume ni kwamba yeye ni kama mwelekezi wa kutaka kumwelekeza huyu mtoto. Kuna ile wanaita wazungu transition, ama mpito kutoka katika hatua moja ya mtoto wa kiume anapokuwa kuingia katika hatua ya kuwa ni mwanaume.
Mm.
Baba anachangia sana katika kumlea na kumfunza mambo mengi sana, hususan yanayoambatana na jinsi gani utakuwa mwanaume, jinsi gani unawajibika utakapokuwa Mtu mzima utakuwa na jamii vipi utakapokuwa ukitangamana, na pia kumjuza habari za mtu wa kike.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu wa kike utakayekutana naye ni mtu wa namna hii.
Naam.
Kwa hivyo yeye baba anampatia mtoto wa kiume ufahamu wa kwamba wewe lazima kama mwanaume uwe na ufahamu huu.
Naam.
La kwanza, kama mwanaume jua jukumu lako, nitakuwa wewe utakuwa ni kiongozi, wewe utakuwa ni baba, wewe utakuwa lazima.
Naam. Mhm. Naam.
Na nakumbuka tamaduni moja ilikuwa inamwambia mtoto wa kiume hivi, mimi baba nikiondoka, wewe mtoto wa kiume unabaki.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa wewe katika boma ndio unakuwa kama sauti.
Mhm.
Basi ukiwapo utakuwa ndio unamlinda mamako na wengine wadogo zako. Kwa hivyo mtoto wa kiume katika familia alikuwa anaonekana kwamba ni kinga, ndio mlinzi, na pia yeye ndio mtafutaji.
Ndio mlinzi, kinga. Mhm.
Kwa sababu ataambiwa wewe bwana, yeye huwezi ukawaache wenzako wakateseka, mamako wakalala kwa njaa, na wewe mtoto wa kiume upo.
Naam. Mhm.
Mtoto wa kiume ni kuchacharika, ondoka, nenda katafute, leta chuma ulete, jukumu lako na uwe mwelekezi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Nakumbuka pia tena kuna tamaduni zingine zinafunza mtoto wa kiume kwamba mtu wa kike yoyote ni sawa na mamako, kwamba mheshimu.
Naam. Naam. Mheshimu. Mhm.
Jinsi unavyomheshimu mamako ndivyo unavyomheshimu mwanamke mwingine. Kwa hivyo inakuwa kwamba nikiwa nitamheshimu mama wangu, basi mama wa nje haina tatizo kumheshimu.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo na mtoto wa kike naye nikimheshimu dadangu pale nyumbani, binti yoyote nitamheshimu.
Mhm.
Waona? Sasa ile heshima mtoto wa kiume anafunzwa na babake kuifahamu na kuielewa.
Na baba na kuielewa.
Hivyo anapokuwa anakuwa hivyo.
Naam, siku hizi Dan, kuna wazazi wengi wameamua kuwa single parents. Mama ameamua kuwa mama peke yake kulea watoto wake peke yake, ama wanaume vile vile wamechukua majukumu ya kuwa baba peke yake bila kumhusisha mama katika malezi. Je, hiyo inachangia ongezeko la wanaume ama vijana siku hizi kukosa mwelekeo na maadili na kukosa kujua thamani ya mwanamke ni ipi ama ya mwanamume ni ipi?
Inachangia kwa kiwango fulani wakati yule mzazi hajajielewa na kuelewa ya kwamba ni vyema mtoto huyu kupata malezi ya baba na mama, lakini kama imetokea kwamba niko mimi peke yangu, basi nitajitahidi kiasi gani kuhakikisha kwamba namlea huyu mtoto katika njia zinazostahili.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa mfano, mimi nimelelewa na mama peke yake, walakini kulikuwa na wajomba pale, na alikuwa kila mara tukifunga shule naenda kwa babu, nakaa chini na babu ananifundisha, nakaa chini na wajomba wangu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini kuna wamama ambao wanatelekeza sana watoto wao wa kiume kiwango ya kuwa hawa watoto sasa hawajielewi kama yeye mwanamume ama kuna shida gani.
Mhm. Naam. Mume, aha. Naam.
Unapata kijana amekaa pale na mama yake mpaka miaka 30, miaka 35 bado yuaishi kwao, na mama yake bado yuko na ile, kwa lugha mkopo tunasema possession, yani amempossess yule kijana, amemmiliki kabisa yule kijana,
Mhm. Mhm. Ameshinda kumpa uhuru wa kutoka kule nje na kujua umuhimu wa kujisimamia.
kujielewa kabisa.
Naam.
Sasa inachangia kwa kiwango fulani, na pia pengine mtoto wa kisichana vile vile anakuwa katika ile hali haelewi ile inaita male figure, mwanamume ni vipi na vipi, jinsi gani mimi naweza kuwasiliana na mwanamume na naweza kumwangalia mwanamume kwa kiwango fulani, kwa sababu hakukuwa na baba pale katika ile nyumba.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa anapotoka kule nje, anatoka na uhuru mwingi akijielewa yeye kama mwanamke tu, lakini bila kuelewa mwanamume anamwangalia yeye mwanamke kivipi, na anapomwangalia yeye kama pengine yuko katika hali fulani, mwanamume anapata tamaa gani ama shauku gani inakuja moyoni mwake.
Naam. Mhm. Mhm. Aha.
Sasa haya mambo yanatokea wakati wazazi wote wako, ama mzazi kama ni mmoja anajitahidi kuhakikisha kwamba amemtoa nje yule kijana ama yule msichana kuweza kupata mafunzo mengine ya kuelewa.
Mm. Mm. Naam. Kumalizia, Babu na Dan, pengine mmetupa ushauri sisi wanawake tuwaelewe nyinyi wanaume, maana wengi wamelalamika wasema tumeimarika zaidi, ndio maana tunakosa kutetewa na kulindwa, tunakuwa tishio ama tumefika kiwango kimoja ni wanaume. Sisi wanawake tufanyeje nisionekane kana kwamba umaarufu wangu ama kuimarika kwangu hakukuathiri wewe kama mwanamume?
Wajua, la msingi hapa hivi ni kwamba mtu wa kike lazima, kuna jambo ambalo hatutalisema sana, maana tukisema sana tutaingia ndani sana, lakini nafikiri mwanamke ni mwanzo, kwa mfano kuimarika kwa mwanamke kiuchumi ni vizuri sana, kuimarika kielimu vizuri sana, lakini sifikiri kama kuelimika na kuimarika kiuchumi kunaweza kumfanya mwanamke akakosa kuwa mwanamke.
Naam. Naam.
Mwanamke ambaye ni mwanamke ni kwamba yeye yuko pale kusimama nyuma ya mwanamume na kumtoa yule mwanamume ili kwamba yule mwanamume aweze kuwajibika.
Naam. Naam.
Mimi huamini kwamba mwanamke mzuri ni yule utaka kumtoa, anamtoa yule mwanaume na kama anakuwa anampa support, ule msaada wa kumchuchia na kuelewa kwamba wewe bwana unaweza na ninakuaminia kwamba unaweza, wewe ukaenda nje unaweza ukafaulu katika hali zote.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Akishuka chini asiwe mwanamke wa kumkosoa, anapoteremka mwanaume anamleta.
Naam.
Mara nyingi tukiwa na matatizo sisi wanaume ni kama tunajifungia katika mapango, katika kevu zetu ndani.
Sasa mnajifungia, mwisho mnaenda kutoa hasira kule nje kwa wengine.
Sasa tukiwa ndani pale, nataka mwanamke ambaye atanitoa katika Lile pango lile, na ataelewa na nitoa ili nikitoka basi naweza kwenda nikijua namwaminia huyu mwanamke ambaye ananipa support ya mimi kujihisi mimi ni mwanaume, nakubalika kwamba mimi ni mwanaume, nakubalika kwamba mimi ni kiongozi, nakubalika kwamba anajua kwamba hata kama nikiteremka nitakuja na ni mimi ni mchumaji mzuri.
Na. Naam. Naam. Dan, tuko katika mashindano wanawake na wanaume.
Naweza kusema ndiyo katika kizazi hichi, ijapokuwa haitakikani hivyo. Jinsia hizi mbili zinagongana sana kuliko vile zinavyotakikana zifanyike kucomplement ama kuhakikisha kwamba zinasaidiana katika ukuzaji wa jamii zote hapa duniani.
Naam.
Sasa shida inayokuja ni kwa sababu ya watu kukosa kujielewa.
Naam.
Nafikiri ukijielewa Mwanaisha, wewe ni mwanamke, na kwamba hata uendelee uwe unapata pesa ngapi na uwe uko mzuri vipi, hauwezi kuwa mwanamume. Na unahitaji mwanamume kusudi kufanya nini? Kukusaidia wewe ama kukukamilisha wewe, basi itasaidia sana.
Naam.
Na mwanamume vile vile akielewa ya kwamba kivyovyote vile, hata kama mwanamke ameendelea kiasi gani, hawezi kuwa mwanamume, basi atachukua nafasi yake.
Naam. Naam.
Lakini wakati mwanamume anahisi ya kwamba anadhalilishwa na huyu mwanamke, ile kwa lugha ya kisaikolojia tunasema ego yake inashuka chini, basi akijihisi hadhi yake inashuka chini, kama vile babu alivyosema, atatafuta mwanamke mwingine ambaye anaonekana anajua kuilinda ile hadhi yake vyema, ili yeye ajisikie kuwa mwanamume.
Naam. Najua panapo mnapotudhulumu sisi. Unajua nyongeza kule ya teta, naambia nisiseme sisi, lakini lazima niseme sisi. Mnapotudhulumu sisi wanawake ambao hatuna hatia. Mimi natembea barabarani tu ama niko nyumbani mwenyewe najikelia tu naangalia TV yangu nkuja na mahasira yako wataka kunimalizia mimi hizo hasira.
Unkwenda kazini, bosi amekupeleka mbio sana.
Ngwenda kazini ungoja Ona sasa nataka vipi sisi wanawake tunaweza kujilinda na wanaume wenye tabia hizo? Maana wale wale wanaovua wanaume nguo, wanawake nguo, ndio wale wakina majumbani hawaheshimu wale wanawake walio majumbani kwao. Je, tujilinde vipi na wanaume namna hiyo?
Wajua Mwanaisha, kuna baadhi ya wale wanaotenda vitendo vya kikatili kwa wanawake, lazima kidogo tutakuwa na historia kujua wao walilelewa vipi.
Naam.
Maanake kama mimi nimelelewa katika mazingira ya dhuluma, mimi nimekuwa na nikakuzwa nikajua babangu alikuwa anamdhulumu mamangu na jinsi gani babangu alikuwa anakaa na mamangu. Bila shaka kama sikusaidiwa kutaka kuondoa ule uchungu na dhana potofu kuwamwelekea mwanamke, basi mimi nitamdhulumu mwanamke hata niishi miaka mingapi.
Kabisa.
Kwa hivyo yategemea na malezi ya kwangu.
Naam.
Sasa mwanamke ni lazima pia naye apate historia kunielewa. Mimi nimelelewa namna gani? Historia yangu ya hapo awali ilikuwa namna gani? Nililelewa na baba wa dhuluma, naishi katika dhuluma, nina uchungu fulani kuwaelekea wanawake, nina
Naam.
Ama wanaume.
dhana potofu kuwaelekea wanawake na wadharau.
Naam. Naam.
Akijua hivyo mwanamke, basi atajinusuru kwa sababu atajua jinsi gani anakabiliana na mimi.
Naam.
Waona?
Kabisa.
Ningependa kuendelea kwa haraka dakika moja.
Maana
Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga, asante sana kujiunga nami, lakini kwanza tupate kitambulisho cha taarifa zetu. Na mtazamaji, naibu rais William Ruto amekosoa makisio ya baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa kwamba ushindi wa Rais Kenyatta ICC utaibua ufa kwenye muungano wa Jubilee. Ruto ambaye bado kesi yake inaendelea amesema muungano huo upo imara. Aidha, viongozi wameendelea kutoa hisia mbalimbali kufuatia kufeli kwa kesi hiyo. Taarifa hiyo itakujia kwa muda usiokuwa mrefu. Naam. Wakenya waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 wana matumaini ya kuishi maisha yao ya awali na ya kawaida baada ya Rais Kenyatta kutangazwa kuwa huru na mahakama ya ICC. Je, waathiriwa hao wana matumaini ya kupata haki? Nicholas Wambua anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Tangu kubainika kwamba mahakama ya ICC hayana tena shughuli na Rais Uhuru Kenyatta, Wakenya watetezi wake katika sehemu mbalimbali walisherehekea. Lakini baadhi ya Wakenya na hasa walioathirika na machafuko hayo wamesalia na swali moja: je, ni nani atawapa haki? Leonard Koech ni mmoja wa waathiriwa hao. Alipigwa risasi kichwani na askari alipokuwa kazini akipiga viatu rangi, na tangu wakati huo risasi hiyo imesalia kichwani mwake.
Iliingia kwa macho hapa, ikaenda mpaka karibu na nini bongo.
Tangu wakati huo amekuwa akifanya kila juhudi kuondoa risasi hiyo kichwani, lakini amekosa uwezo wa kifedha. Juhudi zake zimeambulia patupu baada ya kuagizwa kutafuta shilingi milioni 5 kusafiri hadi Afrika Kusini.
Hiyo pesa yenye inastahili nipeleke kwa hospitali, nilikuwa mimi nataka niombe serikali anisaidie hiyo pesa, alafu niende nitibiwe South Africa.
Masaibu ya Koech yanawakilisha Wakenya wengine walioathirika kwa njia mbalimbali, ikiwemo kupoteza makao yao na ardhi, huku wengine wakihama makwao kutafuta maficho.
The International Criminal Division in our courts be established so that the local perpetrators should be taken to book. If that will be done, we will be able now to see that justice is there to be seen to be done.
Miaka 7 imepita sasa, wamekuwa wakililia haki, na ndilo swali linalosalia. Je, watapata haki? Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa huru na mahakama ya ICC, sasa waathiriwa wa ghasia za uchaguzi hapa nchini wanasubiri kuona iwapo serikali ipo tayari kuwasaidia kupata haki zao. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Viongozi wa upinzani wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kushughulikia swala nyeti la usalama baada ya kuondokewa na kesi ya ICC. Mwanahabari wetu Francis Ontoma alihudhuria mazishi ya mamake gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wilayani Butere ambapo kauli hizo zilitolewa.
Kabla ya wino uliofutilia mbali mashtaka ya Rais Kenyatta kufutika, wanasiasa wa upinzani sasa wanamtaka rais kuzingatia zaidi swala la usalama wa kitaifa. Kiongozi wa CORD Raila Odinga anasema kuwa rais hana sababu za kulegea kwenye swala hilo nyeti linalowaathiri wa Kenya.
Leo napongeza ndugu yangu Uhuru Kenyatta kutoka katika ile nyororo alikuwa ameweka huko Hague. Nampongeza yeye, eh? Sasa yeye ameibuka sawasawa, lakini sasa waangalie mambo ya usalama ya Wakenya, ili Wakenya wasiwawe vile wamekuwa wanawawa. Juzi kule Kakamega tulisindikiza watu wetu wengi zaidi ambao waliuawa kule Mandera.
Viongozi waliofika hapa Butere kwenye mazishi ya mamaye gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, akiwemo katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, walielezea kufurahia hatua ya ICC.
Nataka kushukuru president wetu kwa kuachiliwa na mambo ya ICC, ila concentrate kwa mambo ya security ya nchi yetu. Security is one thing. Hapa tumepoteza vijana wengi, na hiyo hatuwezi kuendelea namna hivi.
Jana, Mheshimiwa Rais, mashtaka yametupiliwa mbali, and as Kenyans we are happy that now he can fully focus as the commander-in-chief on the issues of national security.
Baadhi ya wanasiasa wakatoa bayana hali tepetevu nchini ikiwa hatua ya kumpa rais picha ya uhalisia wa mambo.
The wilderness are not safe. And that's why we'll not tire to tell government that if they cannot secure the lives and property of the people, they have no business governing this country.
Siku moja tu baada ya koti ya kimataifa kufutilia mbali mashtaka ya Rais Uhuru Kenyatta, sasa upinzani unamtaka Kenyatta kushughulikia swala la usalama kwa njia ipasavyo. Francis Ontomwa, KTN Leo, Kakamega.
150 wametuma nyaraka za kuondoka Mandera huku viongozi katika kaunti hiyo wakifanya mkutano mahususi kujadili mwafaka wa kuhakikisha usalama. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yupo katika kaunti ya Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mpaka wa Kenya na Somalia, ukaguzi wa yeyote anayeingia hapa unaendelea, huku maafisa wa usalama wakionekana kushika doria katika kaunti ya Mandera. Ni eneo lililoshuhudia upeo wa mashambulizi katika siku zilizopita. Ni mpaka ambao wakazi wanasema ndio umekuwa kitovu cha mapigano haya, mapigano ambao wakazi sasa wanasema wanataka suluhu ya kudumu. Na hii leo washikadau katika sekta ya usalama pamoja na viongozi katika eneo hili la Mandera wamekutana kutafuta suluhu. Viongozi mbalimbali wenye asili ya hapa wamewasili mapema leo na kuelekea kwenye mkutano wa usalama uliohusisha washikadau kutoka pande zote, ima wale wa usalama na hata viongozi wa kidini.
As of yesterday, because of what has happened, we've lost nearly 50 medical personnel. As a result of that, as of yesterday, 20 health centers have been closed.
And no longer functional due to shortage of personnel.
Lakini licha ya changamoto zinazojiri, viongozi hao wana matumaini kuwa hali hiyo itabadilika.
Mandera is where it is, will remain at the same close proximity to Somalia. Unfortunately, we cannot shift Mandera from where it is to anywhere else. So we just have to make sure that we adapt to the circumstances that is within our environment by making sure that we're able to deal with this.
In fact, even yesterday, there is one of the three people who are working in the quarry and who survived that night, including one Mr. Tabu Mujib, who came to my office even yesterday in Nairobi. And they expressed their willingness to come back to Mandera, and they wanted to discuss what security arrangements can be made for them. And I think this is what we discussed today with the security team, and security team expecting their numbers to be boosted, the more equipment, more facilities.
Ni kaunti ambayo imeonekana kuzama katika lindi la matatizo. Sasa kauli mbiu wanaotoa ni umoja wa wakazi ili kubadili taswira ya vurugu na mauaji. Hussein Mohamed, KTN Leo, Mandera.
Naam, tukitoka Mandera tunaangazia masuala ya mitandao. Mtazamaji, siku za awali ama miaka ya awali, wazazi walikuwa mstari wa mbele kuwatafutia wachumba watoto wao na vile vile wapenzi wa kuoa katika siku za usoni. Lakini siku za siku hizi mambo ni kidijitali, huenda katika mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, na mara moja watuma ombi alafu na jamaa akuletea majibu, alafu mnapanga kukutana pengine baada ya muda, baada ya kumtumia kiselfie, wenyewe sema double tap. Lakini athari za uhusiano kama huo ni zipi? Mwenzangu Lofty Matambo anaangazia kisa kilichotokea wiki jana ambapo msichana mmoja wa miaka 22 aliuawa na mpenzi wake baada ya kukutana katika mtandao wa Facebook. Tazama taarifa ifuatayo.
Umekuwa mtindo wa kizazi cha leo kinachojiita .com. Twitter, Facebook na hata mitandao mahususi ya kuwatafuta wapenzi ikitia fora ulimwengu mzima. Wanasema huba ni kama nyasi, popote hujiotea. Hata hivyo, mara nyingi huba hili ambalo huanza kama ua la waridi hugeuka na kuwa miba ya mchongoma, sawia na kisa hichi cha msichana Ashley Agumbi ambaye kwa sasa ni marehemu. Paris Ashley Agumbi, msichana wa miaka 22, anadaiwa kukutana na bwana Carl Singleton, raia wa Uingereza, kwenye mtandao wa Facebook. Na licha ya Singleton kuwa na umri uliostahili kuwa wa babake miaka 41, wakapendana, penzi likanoga. Singleton akaamua kuja Kenya kuishi na kipenzi chake miezi 6 iliyopita mtaani Gachie hapa jijini Nairobi. Wakati huo Ashley alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi akitarajia kufuzu na wenzake kwenye mahafali ya jana. Haya yote yakiendelea,
As a family, we really did not know that she had this boyfriend, that she was living in Gachie, because according to us, we knew that she was living with her roommates at Kabete campus, somewhere neighboring.
Singleton anadaiwa kumpiga Ashley mnamo Novemba 19 kisha kuzitupa chooni dawa zake za maradhi ya kisukari aliyougua. Alipoona hali si hali, Ashley alipiga ripoti na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kihara mtaani Gachie. Mnamo Novemba 21, Ashley alilemewa kiafya hospitalini la Denan mtaani Eastleigh na kuaga dunia. Je, mapenzi mtandaoni ya salama?
Mi sioni kama zinaweza work kwa sababu relationship inahitajika ujue mtu personally na umuone yeye mwenyewe.
Mimi nakwambia Facebook kwanza ndo, yani ndo sumu. Kabisa kila nikiamka nikiingia Facebook wananitumia message, wananitaka.
Courtship ilikuwa mzuri sana, watu walikuwa na wana kama wanajuana, tunaenda kwenu, tunaenda kwetu, lakini hawa wa siku hizi hujui huyu mtu, hujui kwao.
Na je, wakulaumiwa ni nani kwenye kisa hiki?
Lawama ni kwa huyo mwanadada.
Mabwana zao waweza kuwakata sehemu, waweza kuwaua hata. Kwa hivyo jambo si kwa sababu mtu umekutana naye mtandao ndo anafanya kuwa na kuwa mbaya.
Carl Singleton Alifikishwa kizimbani Jumapili iliyopita akisubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji, huku marehemu Ashley akipangiwa kupumzishwa hiyo kesho nyumbani kwao. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Na wapo.
Naam, mtazamaji basi hahitaji kutambulisha, hajitambulisha mwenyewe, ni msanii maarufu kutoka mjini Mombasa mkoani Pwani, Nyota Ndogo, na studioni yuko naye James Gogosimo. Karibuni katika studio zetu za KTN Weekend. Na mnaelewa katika sehemu ya Kenya Halisi tunazungumzia Nyota Ndogo, umepotea sana.
Asante sana. Najua
Kwanza moja kwa moja, hebu tueleze, kuna uvumi kwamba umempata kibondia, umempata sabuni ya roho. Kuna ukweli wote?
nimempata sabuni ya roho kwa kweli, kwa kweli, yani naweza kukwambia nina furaha.
Naam. Aha. Naam.
Yani hata kuna wengine wanasema kwamba nimenenepa.
Aha.
Jamani, nimenenepa kwa sababu nina furaha, maana hata ukala vipi na hauna furaha ndani ya moyo huwezi kunenepa.
Kwa raha zako. Aha. Naam.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba nimeridhika.
Umeridhika. Wenyewe wanasema kipendacho roho ni dawa.
Kabisa.
Aha.
Kabisa. Kabisa, hapo umesema ukamaliza.
Miaka mingi Nyota Ndogo mimi nimekujua kuanzia nyimbo hiyo, kuna watu na viatu. Unajua wasanii wengi wamekuja wakaimba imba kidogo wakapotea, lakini kila siku Nyota Ndogo unatulia kidogo kija na kibao kinashika, unatulia kidogo kija na kibao kinashika. Siri ya kuimarika hasa kwa msanii kutoka pwani kama wewe, maana wengi wako pwani lakini hawasikiki, ni nini?
Kitu ambacho naweza nikasema Mwanaisha ni kwamba kitu ambacho wasanii hawajui ni kwamba unaweza ukawa mwanamuziki mzuri sana, lakini kama hauna heshima ni ngumu kudumu.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa sababu kuna mtu atasema yule msanii ni mzuri tumuite, hapana, tabia yake mimi sikuipenda mara ya mwisho nilipomchukua.
Mhm. Naam. Mhm.
Alafu kitu kingine ni kwamba hebu tutunge nyimbo ambazo zitawapendeza wadogo na wakubwa.
Naam.
Kwa sababu mimi naweza kukwambia hadi sasa mimi nala mavuno ya watu na viatu na nibebe.
Aha. Naam.
Kwa sababu nikiimba nibebe ni nyimbo ya mapenzi, lakini bado baba na mama na mtoto wanaweza wakakaa wakasikiliza yale mapenzi ambayo yameimbwa mle ndani.
Mhm. Aha.
Sio lazima tuimbe kwamba mpenzi wangu ana mahaga makubwa.
Usiimbe sana. Hebu tupe, tuseme sana, tupe kionjo kidogo ya Nibebe, kwa kukumbusha tu utamu wa kibao Nibebe.
Nakupenda sana sitoficha, kama kukupenda ni makosa, sitaki kuwa sawa duniani, kwani nakupenda sio siri, wengi wakiyaona kwa macho, machozi yatoka kila siku, sitochoka mimi kukupenda, watakaosema na waseme.
Aha, mpenzi wako ni mgeni, ni si Mkenya.
Sio Mkenya.
Aha, kwa nini ukaamua kuvuka bara mbali huko na kuna jamaa wazuri wazuri hapa nchini ama hawakukuvutia?
Wapo tele, ule ukweli.
Aha. Naam.
Wapo tena wengi sana hapa kwetu, tena wazuri, lakini hapo ndipo nilipoangukia.
Naam. Walipoangukia. Harusi lini hapa ishafanyika?
Nitakualika, subiri.
Utanialika. Kwa hivyo wale ambao walikuwa otea otea washachelewa jamvini, wali umelio.
Tuseme hivyo. Tuseme hivyo.
Naona kibao chako juzi kwenye YouTube kizuri, baridi.
Kabisa. Baridi naliza, baridi naumiza. Kwanza kabisa sio kibao changu, ni cha Amur.
Ulifanya collab. Naam.
Nilifanya na Amur, kijana mtunzi ni mdogo, lakini ukisikiza maneno yake utafurahi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aha. Haya, katika ile kumalizia, kabla hujatuimbia nyimbo yako mpya leo Mapanya, uliweka picha ya risasi mabunduki katika kurasa yako ya mtandao. Kwa nini?
Ukweli ni kwamba naweza kusema ni kwamba wanawake wamekuwa wakivuliwa nguo.
Aha.
Sio kwamba sisi ni wanamuziki tu tunafaa tushughulike na mambo ya wanamuziki. Yule aliyevuliwa nguo ni shabiki wa Nyota, ni shabiki.
Aha. Naam.
Umeona?
Mhm.
Mara ya kwanza, mara ya pili tunaona watu wanavuliwa nguo na hakuna kitu ambacho kinasemwa.
Naam.
Rais alipojitokeza akasema ulinzi unaanza na wewe mwenyewe.
Mhm. Naam. Ukaeka picha bam.
Nikaweka picha pam. Unaona? Kwa sababu gani?
Aha. Naam.
Ulinzi unaanza na wewe.
Mhm.
Mimi nimeweka na nikaandika tu pale maneno ambayo yanaenda yakizungumzwa.
Naam.
My dress my choice.
Kabisa.
Umeona?
Ehe.
Sikuelewa kwa nini watu walinipiga vita ama nini, lakini kuna message ambayo nilikuwa naituma kwamba ala, ulinzi unaanza na wewe.
Aha. Za mimi na mimi. Hai, kibao Mapanya.
Kwa nini Mapanya, ujumbe wake ni upi? Kwa haraka haraka ili tupate fursa kwenda hapa mbele, akianza taratibu uweze kutuimbia.
Kwanza kabisa Mapanya nimeitunga kwa sababu kuna wasanii wengi ambao walikuwa ni wazuri kitambo ambapo saizi hawapo.
Naam.
Na mara nyingi unaweza ukapata kuna msanii, niliona msanii anauza njugu, nikaona msanii mwingine ni conductor, ambapo jambo ile sikulifurahia, na ukaona msanii kama yule hamulikwi, na wakati huo wa nyuma alikuwa anamulikwa kwa uzuri.
Naam. Naam. Kwa namulikwa.
Kwa hivyo nikasema wacha niimbe nyimbo kwa sababu kuna watu walikuwa wanamzingira wakati ule alipokuwa juu, na saizi hawako nao tena, wala hawataki kushughulika kwa nini ni conductor.
Aha. Naam.
Kwa hivyo nikaamua tu kuonyesha kwamba sio kila anayekutolea meno ni rafiki yako.
Naam. Naam. Haya, Nyota Ndogo, uwanja ni wako James Gogo Simo, moja kwa moja.
Mapanya.
Mtazamaji, basi tupate kibao kipya cha Nyota Ndogo alikizindua wiki jana, kinaitwa Mapanya.
Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Mimi nimechoka na unafiki, kila mara nikiwa na dhiki, wa kwanza kunidhihaki. Umekuwa kama panya wa uma ukivivia, umekuwa kama mwanga huyo, usiku kunitembelea huyo, unaficha ya kwako, ya kwangu wanipa kazia. We unaficha ya kwako, ya kwangu wanipa kazia. Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Binadamu hawana wema, ukiwa nacho muna share, ukikosa watakucheka, wanasema yule karibikiwa. Rafiki rafiki oh, wakati wa raha, wakati wa shida anakimbia. Rafiki rafiki oh, wakati wa raha, wakati wa shida anakimbia. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza wewe. Ukiwa mnafiki usinifate, ukiwa rafiki nitakuchunguza wewe.
Santa bibie, mashairi mazito. Tabia za panya kuma na kuvivia. Mtazamaji, Nyota Ndogo huyo na kibao chake kipya Mapanya, tunakipata wapi?
Nimeshamaliza album na naweza kusema kwamba album yenyewe itatoka wiki ijayo.
Naam. Ehe.
Na uzinduzi wa video maana nimefanya na msanii Kala Moto wa hip hop, watu najua watashangaa, lakini nilimsikiliza nikapata ni msanii wa hip hop wa kivyake.
Aha. Aha. Gitaa ushajua kucheza sasa?
Bado najifunza, lakini ukiimba nje nitakufuata. Nikisikia nyimbo naishika nacheza ile nyimbo.
Naam.
Kwa hivyo siwezi kusema kwamba gita naweza nikalicheza kabisa kwa sababu bado najifunza.
Aha. Naam, mtazamaji, basi awali nilikuwa nimekuahidi taarifa. Shukrani Nyota Ndogo kwanza. Mtangazaji mwenza wa KTN Vyonne Okwara amefunga pingu za maisha na Andrew Matole hii leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, harusi iliyojaa shamra shamra, mbwembwe za kila aina. Tazama picha ya mambo yalivyokuwa hii leo, ambapo niliweza vile vile kuhudhuria harusi hiyo.
And greet her as is appropriate.
The season of singing has come. Vines spread their fragrance. Arise, come, my darling, for your voice is sweet and your face is lovely. Until the day breaks and the shadows flee.
Those years relationship. As they go to sit, I'd like the
Langat na Sheila Chepngetich leo walipiku washindi kwa mbio za nyika za Nyandarua. Mbio za leo zilikuwa mkondo wa 4 katika msururu wa mbio za nyika nchini. Lagat alishinda mbio za kilomita 12 kwa muda wa dakika 34 sekunde 56.8. Emmanuel Kipsang wa jeshi la wanamaji alimaliza wa pili kwa muda wa dakika 35 sekunde 14.5, naye Bernard Katui akawa watatu katika mbio za kilomita 8 kwa kina dada. Sheila Chepngetich kutoka eneo la Keringet, kaunti ya Nakuru, alitoa taji baada ya kumaliza kwa muda wa dakika 26 sekunde 12.4 mbele ya Faith Chepngetich na Beatrice Mutai. Julius Tankai alionyesha umahiri wake katika mbio za kilomita 8 kwa wanaume ambazo alishinda mbele ya Emmanuel Bet na Serian Loikon. Walimaliza katika nafasi 6 za kwanza, wamejiweka katika nafasi nzuri ya kuwania taji kuu la jackpot. Timu ya wanaume ya magongo ya Park Road Tigers ililaza chuo cha Technical kwa mabao 3-2 katika mechi ya kuwania nafasi ya 3 na ya 4 katika daraja la pili. Kwingineko, Kenya imeanza kwa kupoteza mchuano wa kriketi dhidi ya Pakistan. Pakistan ilishinda mchuano huo kwa mikimbio 139.
Sawa. Mechi ya kirafiki baina ya Kenya na vijana wa Pakistan ilianza leo na kama ilivyotarajiwa wana Pakistan walitamba kistadi. Shahid Khan alionyesha umahiri wake baada ya kuchangia mikimbio 88 huku mwenzake Imran Rafik akiongeza 66. Katika upande wa Kenya, Sain Budha alirekodi mikimbio 60 na wiketi 2 huku Sain Gajparia akizoa mikimbio 49 na wiketi 5 na kuwasaidia wana Pakistan ushindi wa mikimbio 189. Kwenye mpira ya magongo, klabu ya Park Road Tigers ililazimika kutoka nyuma na kulaza chuo cha mafunzo ya kiufunzi katika mechi ambayo mikwaju ya penalti ilitumika kuamua mshindi. Chuo cha mafunzo ya kiufundi ilichukua uongozi baada ya nusu saa kupitia kwa bao la Calvin Odhiambo kabla ya Douglas Nyerere kufunga la pili. Baada ya muda wa mapumziko, Paul Gumbe aliwapa Park Road bao lao la kwanza kabla ya Fred Omondi kufanya mabao kuwa sare ya 2-2. Mlinda lango wa Park Road Silas Muridhi aliimarika katika penalti na kupatia Park Road ushindi wa 3-2. Kwenye mechi tofauti ya ligi, Sikh Union ililaza Wazalendo 3-2 na kuchukua nafasi ya tatu kwenye jedwali. Fainali ya ligi hiyo itachezwa hapo kesho kati ya Kisumu Simba na Kenya Police.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo la ziada sina kutoka KTN leo Jumamosi. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho kwenye sehemu yetu Wako Wapi. Tuko naye aliyekuwa meya wa jiji la Nairobi, Joe Akech, atakuwa hapa studioni atuelezee yuko wapi, anafanya nini na maono yake ya Nairobi hivi sasa ni yapi akilinganisha na yale aliyotaka. Lakini kabla sijaondoka na kuacha na picha ya harusi iliyofana ya mwenzangu Vyonne Okwara na Andrew ambayo ilifanyika hii leo.